Sijaona wanangu tangu Februari au Machi mwaka jana. Huo ndio ulikuwa wakati wa mwisho kusikia habari zao.
Maelfu ya watu kote Afrika Magharibi wanadanganywa na mtandao wa ulaghai wa usafirishaji haramu wa binadamu unaojulikana kama QNet.
Ukiangalia machoni mwangu unaweza kuona maumivu.
Nchini mwangu Sierra Leone na katika ukanda mzima, vijana wengi wana hamu ya kusafiri.
Nitakwenda kwa miguu, nitakwenda kwa miguu hadi Marekani. Sitaki kuteseka tena.
Wakivutiwa na ahadi za fursa za kazi ughaibuni. Wahanga wengi hutumia maelfu ya dola, kisha wanashikwa kama mateka na kulazimishwa kuwasajili rafiki na familia kutoka nyumbani.
Tuko kwenye mtaa wa Wusum sasa, twaja. Tuko karibu sana.
Jina langu ni Said Uba na nimepewa ruhusa ya kipekee kufuatana na Interpol na polisi wa Sierra Leone wanapojaribu kukabiliana na magenge haya ya kihalifu.
Mshike, usimwache aende.
Na kumsaidia baba mmoja kuokoa wanawe waliopotea.
Nina hofu sana, sijui kama nitaona wanangu tena.
Musa, habari yako ndugu yangu. Wamesafirisha Wagini watatu huko Makeni. Kama kawaida, tunahitaji msaada wako kuona wanakozuiliwa. Hiki ndicho kibali cha polisi.
Mahmoud Conte, mkuu wa uchunguzi Interpol Sierra Leone.
Hiki ni kwa wale waliotaka kusafiri kwenda Canada.
Ameombwa na Interpol Guinea kuwaokoa vijana wanaoaminika kuwa wahanga wa mtandao wa utapeli wa usafirishaji haramu.
Hii ndiyo ombi tuliopokea kutoka Interpol Conakry.
Kesi hii ni ya kipaumbele kwa polisi. Vijana hao wamepotea kwa zaidi ya mwaka mmoja na familia yao imelipa zaidi ya $25,000 kwa wasafirishaji. Mahmoud anashirikiana na Musa, mtoa habari wa polisi, kujaribu kuwatafuta.
Unaweza kuniambia ni wahenga wangapi wanaweza kuwapo?
Kuna Wagini zaidi ya 1200 wanaoishi katika eneo hilo.
Wote Wagini?
Wote Wagini, wa Ivory Coast, wa Mali.
Musa amekuwa akifuatilia kwa siri maeneo mbalimbali mjini Makeni na ana taarifa kuhusu mahali walipo wasafirishaji.
Umefanikiwa kubaini makazi yao?
Kijana aliyetoroka jana aliniongoza hadi kituo kipya kilicho na mabosi wengi na wahanga wapya. Wote wametoka huko na kuna operesheni nyingi hapa.
Tuweke taarifa hiyo siri tukiandaa safari ya kuelekea Makeni haraka iwezekanavyo. Tutaenda kuwaokoa. Asante kwa taarifa hiyo.
Hii ni kesi moja, lakini ulaghai huu wa ajira unafanyika maeneo mengi ya Afrika Magharibi. Ulaghai huu hufanya kazi hivi. Vijana huvutiwa kwa ahadi za kazi Amerika, Kanada, Dubai au Ulaya. Lakini kwanza wanatakiwa kulipa pesa nyingi ili kujiunga. Baada ya kulipa, husafirishwa hadi nchi jirani Afrika Magharibi. Wanaambiwa kuwa kabla ya kusafiri lazima wawasajili wengine, wakijifanya kana kwamba wao tayari wameshasafiri na wanaishi ndoto njema. Wasafirishaji wanajifanya kuwa sehemu ya kampuni halali ya kimataifa itwayo QNet, ambayo wanaitumia kuficha shughuli zao haramu. Jina QNet sasa limekuwa neno linalomaanisha usafirishaji haramu.
Sasa idara ya uchunguzi ya CID imewaokoa wahanga 110 wa mtandao unaoshukiwa kuwa wa QNet.
Wahanga waliletwa kutoka maeneo mbalimbali nchini na watu wasiowasajili kwa kisingizio cha kazi, masomo na fursa ya kusafiri, huku wahalifu wakijifanya maafisa wa QNet.
Unapoomba kazi na kampuni inakuambia ulipe pesa, ujue ni ulaghai. Kuna ulaghai mwingi sana. Baadhi ya watu wanatamani kusafiri sana. Tunapaswa kuwa waangalifu.
We are a global direct selling company that was founded in 1998.
QNet kwa hakika ni kampuni ya ustawi wa maisha iliyoanzishwa Hong Kong.
more holistic lifestyle, allowing you to take care
Magenge ya kihalifu hutumia jina hilo kama kisingizio cha shughuli zao haramu.
using your mobile device or a laptop. We are here to help you achieve your dreams.
Mahmud na timu yake wanaanza jukumu lao. Kwa miezi 12 iliyopita, vyombo vya usalama nchini Sierra Leone vimefanya zaidi ya misako 20 ya mtindo wa QNet, wakiwaokoa mamia ya wahanga wa usafirishaji haramu wa binadamu. Kwa nini unadhani Makeni inakuwa kitovu cha usafirishaji haramu?
Leone ni kama Makeni ipo katikati, karibu katikati ya Sierra Leone. Na ni rahisi sana kwa wasafirishaji hawa kuvuka mipaka kupitia njia zisizo rasmi.
Baadhi ya wahanga husafirishwa ndani ya nchi zao, lakini mara nyingi husafirishwa kuvuka mipaka ambako wanakuwa katika hatari zaidi ya unyonyaji. Unajisikiaje usiku kabla ya msako?
Usiku uliopita sikuweza kulala vizuri nikifikiria tu jinsi itakavyokuwa.
Tunapowasili, baba wa vijana waliopotea Fode Musa anakubali kukutana nami. Amesafiri kutoka Guinea kuja kuwatafuta. Mwanaye amekuwa akituma ujumbe kwa familia akiwaomba msaada.
Ni vigumu sana kusikia, sauti yake inanivunja moyo, inaniuma sana. Moyo wangu unavunjika, siwezi kuacha kulia. Ukitazama machoni mwangu utaona maumivu. Sijaona tangu Februari au Machi mwaka jana. Huu ndio ulikuwa wakati wa mwisho kusikia habari kutoka kwao.
Binti ya Fode mwenye miaka 18 na mwanawe wa kiume mwenye miaka 22 pamoja na wengine watatu walichukuliwa kutoka kijiji chao cha mbali. Hawakumwambia mtu yeyote walikokuwa wakienda.
Unajisikiaje kuhusu kuwapata wanao kesho?
Nikiwaona wanangu kesho nitafurahi sana. Nitafurahi sana ikiwa Mungu ataruhusu hilo litokee kesho.
Nimekuwa Makeni mara kadhaa kwa kazi ya kuripoti. Makeni ni mji mtulivu, mji mzuri, jamii iliyonyamaa. Inanishangaza kugundua kwamba chini ya uso wake kuna mtandao wa usafirishaji haramu wa binadamu.
Vipi tukijaribu kupeleka timu ya kwanza? Twende tukazingire eneo hilo.
Asubuhi hii polisi watavamia nyumba na ofisi za wasafirishaji.
Bado wapo pale. Ninaamini leo hawataweza kutoroka.
Kwa wiki kadhaa, mtoa habari wa polisi amekuwa akifuatilia maeneo mbalimbali ambapo vijana wanajulikana kushikiliwa kama mateka. Fode anajiunga na polisi kwenye msako. Anatumaini kuwaona wanawe kwa mara ya kwanza baada ya mwaka mmoja.
Tupo kwenye gari sasa, twaenda kufata watoto. Sawa, nitazungumza nawe baadaye. Asubuhi ya leo, alhamdulillah, sasa hivi najisikia vizuri sana. Ikiwa nitawaona wanangu, nitafurahi, nitafurahi sana.
Kuna uwezekano kwamba taarifa hii imevuja. Kwa kweli nina wasiwasi.
Tuko Wosum Street sasa, twaja. Tuko karibu sana.
Timu ya mwanzo ipo tayari huko. Wapo hapo. Ama bwana, bakini ndani. Baki. Hakuna kusogea, tulia. Mshike huyo, usimwache aende. Mtu mwingine akija mshike pia. Mama, tafadhali vaa nguo.
Yangu. Kaa chini.
Katika nyumba jirani na Makeni, Mahmud na timu yake wanagundua kundi kubwa la vijana, wengi wao kutoka nchi jirani.
Simu.
Inaonekana wasafirishaji hao haramu wamekimbia, lakini nilishangaa kugundua watoto wenye umri wa miaka 14 wanazuiliwa ndani ya nyumba mbali sana na nyumbani. Hali ya maisha si nzuri kabisa. Inaonekana kuna watu 10 au 15 wanaolala sakafuni katika kila chumba.
Ninyi mnatoka wapi? Guinea. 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 Wengi ni Wagini. Kuna Msierra Leone mmoja tu kati yao. Wengine wote ni Wagini.
Msichana mmoja alifika hivi karibuni akiwa na kiasi kikubwa cha pesa. Aliambiwa na wasafirishaji haramu kuwa atasafiri kwenda ng'ambo kikazi.
Ni nani aliyekuambia ulipe pesa hizo?
Dadangu tayari amesafiri.
Yuko wapi? Amesafiri, alienda nchi gani?
Sijui.
Anazungumza nawe kwa njia gani? Kwa simu?
Ndiyo bwana.
Unataka kusafiri? Unataka kwenda Dubai au Malaysia? Canada? Sawa, subiri. Fode Musa anaulizia ili kuona kama kuna mtu anayejua wanawe. Kijana mmoja anadai kuwa amewaona.
Mzee aliniambia amepoteza wanawe. Watoto hao walikuwa hapa. Mimi niliwaona hapa. Walikuwa wanawatendea watu vibaya hapa. Wiki moja iliyopita wanawe walikuwa hapa.
Hii ndiyo ishara ya kwanza ya uwezekano wa kuonekana kwa wanawe Fode. Vijana waliopatikana watahamishwa kwenda kituo cha polisi kwa uchunguzi kabla ya kurejeshwa nyumbani Guinea.
Ndiyo bosi wangu. Nyumba tuliyovamia tulipata wageni takriban 16. Watoto wageni waliokuwa wamefungwa ndani ya nyumba. Bado hatujapata watoto. Nitaendelea kukujuza. Sawa, kwa heri kwa sasa bwana.
Wakati tuko Makeni, mwathiriwa mmoja wa udanganyifu wa ajira anasema yuko tayari kuzungumza nami. Alilipa wahalifu dola 1,000 akiwa na matumaini ya kusafiri Amerika. Anataka kutojulikana kwa ajili ya usalama wake.
Mmoja wa marafiki zangu alinipeleka kwa QNet. Wakikuajiri mara ya kwanza, wanakulisha, wanakutunza. Lakini kadri muda unavyopita, wanaacha. Hivyo sisi wanawake tunalazimika kufanya juhudi zaidi ili kuishi.
Unamaanisha nini juhudi zaidi?
Juhudi zaidi kama kufanya jambo baya. Lazima uze mwili wako na kulala na wanaume ili upate pesa, ili uweze kujitunza. Kila kitu alichoniambia nilifanya.
Je, pia aliwashawishi wengine?
Ndiyo.
Wangapi?
6. Wanakuambia ikiwa unataka kusafiri lazima ushawishi wengine. Ukipiga simu kujaribu kushawishi marafiki zako kujiunga, wahalifu watakupa namba ya kimataifa. Kisha wanakupeleka uwanja wa ndege na kuvaa vizuri kana kwamba unasafiri. Wanakupa pasipoti, waraka bandia wa kusafiri. Kisha wanachukua picha yako ili uweze kuwatumia marafiki na familia kuwashawishi kuja. Ninajisikia vibaya kwa kuwa walipoteza pesa zao, walipoteza muda wao, wakateseka kwa sababu yangu.
Ulisikiaje uliporudi nyumbani Makeni?
Nilihisi vibaya. Nilikuwa na hofu ya kurudi nyumbani.
Niliwaambia marafiki zangu kuwa nilikuwa nimeenda nje ya nchi. Niliwaambia familia yangu vivyo hivyo. Nilikuwa nafikiria pesa zote walizonipa ili niende huko. Hivyo ninapoomba, ninaomba kusahau yaliyotokea.
Baada ya kusikiliza hadithi ya msichana huyu, siwezi kuacha kufikiria maelfu ya wengine waliodanganywa na kunyanyaswa kwa njia hii kwa sababu tu walikuwa na ndoto ya maisha bora. Asubuhi mapema siku inayofuata, tunapokea simu kutoka mtoa habari wa polisi akisema kumeonekana mwanawe mmoja wa Fode katika kijiji jirani na Makeni.
Twendeni. Twendeni, wako huko.
Watoto wako huko?
Wamemkamata mmoja wao.
Wote wametawanyika, wote wamekimbia.
Watu wa jamii wanasema wamemuona binti Fode.
Walimpeleka nyuma ya nyumba. Walimchukua na kukimbia kwenda eneo lingine. Tangu wakati huo mipango yalianza. Hatukuwa na nguvu ya kutosha kuwashinda.
Katika vurugu asubuhi hii, nilisikia baba huyo alishambuliwa.
Nilihofia na niliendelea kukimbia. Moyo wangu ulikuwa unadundadunda kwa kasi sana.
Je, unafikiria wanao wawili walikuwa ndani ya nyumba hiyo?
Nilipokwenda nilidhani nitaona binti yangu pale. Moyo wangu uko na huzuni. Nina hofu na nashangaa kama nitaona watoto wangu.
Walisema wako ndani.
Katika kipindi cha siku 3, polisi wamevamia nyumba na ofisi nyingi kuwatafuta wasafirishaji haramu wa binadamu.
Kuna mtu hapa?
Tangu asubuhi hii hatujaona mtu yeyote.
Hatuoni mtu karibu, huenda wamekimbia.
Hiyo ndiyo ilikuwa hofu yangu.
Tulipowakosa wasafirishaji hao haramu wa binadamu, Mahmud ana wasiwasi kuwa wanapewa taarifa kutoka idara ya polisi. Ndiyo maana wanaweza kuwa hatua moja mbele.
Ninajua pale taarifa kama hizi zikiwa mikononi mwa maafisa wengi wa polisi, kuna uwezekano kuwa wataifichua, na hicho ndicho kilichotokea.
Licha ya changamoto zote, polisi wanawakamata wahalifu 12 wa usafirishaji haramu wa binadamu, lakini wale waliowakamata hawaonekani kuwa viongozi wa kundi.
Ni nani bosi wako?
Sina bosi.
Ni nani alikuajiri?
Shangazi yangu.
Kila mahali tunapoenda, tunaona raia wa kigeni waliokuwa wamesafirishwa huko. Tumekutana na vijana kutoka Mali, Cote d'Ivoire, Burkina Faso na Guinea. Hatuna takwimu sahihi, lakini inaonekana kuna mamia ya wahanga hapa Makeni. Ni utapeli ambao wahanga wanaweza haraka kuwa wahalifu mara tu wanapowashawishi wengine. Hivyo inaweza kuwa vigumu kutofautisha nani ni nani. Mahmud anafanya kazi na wenzake wa Interpol kurejesha vijana 19 Guinea.
Tunataka kwenda hadi mpakani asubuhi hii ili kuwakabidhi washukiwa 12 na wahanga 7.
Yote haya yanapotendeka, najiuliza, je, wanaweza kushughulikia sababu za msingi na kufikia wakubwa halisi waliopo nyuma ya ulaghai huu? Baada ya siku 3 za utafutaji, tunapata habari. Mmoja wa wakubwa wa usafirishaji haramu wa binadamu amekuwa katika mawasiliano na polisi. Mmoja wa wanakundi wake alikamatwa awali na wanataka kuhakikisha anaachiliwa huru.
Kaa chini.
Sio rahisi.
Mahmud na timu yake wanakubaliana kutumia fursa hii kuomba wanawe Fode waachiliwe.
Inaita.
Halo?
Pamusa, nataka umwachilie yule mwanamume mmoja.
Sawa.
Kisha niangalie ni nini naweza kufanya kuhusu kutafuta watoto hao. Nitahakikisha unaweza kwenda pale watoto hao wanaposhikiliwa bila kuingiliwa, bila matatizo yoyote. Mtapata watoto hao tena kwa uhakika, hakuna shida.
Unazungumza vizuri. Kwa hili hatutawakamata tena leo na sitawakamata tena kesho, kwa sababu uko tayari kuzungumza nami wakati wowote, mchana au usiku.
Umekuwa ukinipa wakati mgumu.
Ndiyo sababu wanamuita bosi. Ningependa sana upate muda ukamwone Mahmud ili tuweke hili jambo la polisi kando. Tafuta njia ya kutatua hili jambo. Labda uweke kitu kwenye bahasha ili tuweze kuweka jambo hili kando. Haya ni mazungumzo muhimu. Vipi tena unataka haya yaishe?
Sina ruhusa ya kufanya hivyo, lazima nimpigie mtu fulani.
Unasema huna pesa, lakini
Ninachoweza kufanya ni kuita mtu mmoja au wawili. Chochote watakachoniambia nitakuambia wewe. Tunaweza kukupa milioni 1 au 2.
hamna tatizo. Nitasubiri kusikia kutoka kwako asubuhi. Asante.
Je, walikuwa wakijadili kuhusu bei ili wewe usitishe hatua yoyote dhidi ya wasafirishaji hao haramu?
Ndiyo, hii ni mbinu tu tunayotumia kumfikia. Lengo letu si fidia au kitu chochote.
Hivyo ni kama chambo.
Ni chambo hakika. Basi mwache aje, tunamkaribisha.
Polisi wanasema hawatakubali pesa kutoka kwa wahalifu, na hii ni mbinu tu, lakini bado ni la kushangaza kuona jinsi ilivyo rahisi kwao kupiga simu na kuzungumza kwa njia hii. Iwapo polisi wanajua nani mabosi na wana mawasiliano wazi, inaibua swali, kwa nini hawakamati? Mpango wa kukutana uso kwa uso na wahalifu haukufanikishwa, na Fode anarudi Guinea bila wanawe. Baada ya siku 5, muda na pesa zimekwisha na Mahmud na timu yake lazima warudi Freetown. Je, unadhani shambulio hili Makeni lilivujwa?
Siwezi kubatilisha hilo. Siwezi pia kuhitimisha, kwa sababu operesheni yoyote ina changamoto zake. Ujasusi wetu hauwezi tena kuvujwa. Hivyo tunahitaji kurudi na kuibua mpango mwingine.
Hali si nzuri tunaporudi. Wahalifu wanaendelea kuepuka polisi. Kuona kucheleweshwa, uvujaji, wasiwasi wa familia na wasiwasi wa jamii. Kuona jinsi wanavyokuwa na hofu. Nadhani kuna mengi ya kufanywa. Kinachonitia wasiwasi mimi kama raia wa nchi hii ni jinsi makundi ya uhalifu yanavyostawi mbele ya macho ya mamlaka yetu. Baada ya taarifa mpya, wiki moja baadaye, Mahmud na timu yake wanarudi Makeni kwa jaribio la mwisho kupata wanawe Fode.
Tuko njiani kuwaokoa watoto hao sasa. Hakuna mazungumzo, hakuna kitu. Tutakwenda tu. Nataka kwenda sasa hivi.
Fungua, fungua mlango.
Kwa mara nyingine hawafanikiwi.
Msichana huyu
Hatujamwona hapa.
Lakini mbinu ya polisi ya kuendelea kuweka shinikizo kwa wahalifu inaonekana kufanikiwa. Wanapata habari kuwa vijana hao wameachiliwa huru na wanarudi Guinea. Hivyo hukushangazwa kuwa wameachiliwa?
sijashangazwa kabisa. Kiasi cha shinikizo tulichoweka kwa waendeshaji hao wa QNet Makeni kuvamia ofisi zao, makazi yao kwa karibu wiki 3 sasa.
Kwa hivyo shinikizo liliweza kufanya kazi?
Hakika limefanya kazi 100%.
Kupitia taarifa hii mpya, polisi wanamaliza misheni. Baada ya kutafuta kwa wiki, nilikuwa na matumaini makali kuona familia ikiunganishwa. Lakini jambo muhimu zaidi ni kuwa wako salama. Kwa sasa tunapaswa kungojea tu habari zao.
Baada ya yote yaliyotokea, nataka haya yote yaishe na niwaone wanangu. Nawapenda wanangu wote, wale walioko hapa na wale ambao hawapo. Leo tunawakosa wawili kwa kweli. Tungependa warudi kijijini sasa. Ningependa wawe hapa pamoja nami.
Ingawa hatujui sababu halisi kwa nini wanawe Fode wajarudi nyumbani, tunajua vijana waliosafirishwa kiharamu mara nyingi wanaogopa kurudi kwa sababu ya aibu na unyanyapaa wa kulaghaiwa. Hadithi hii ni kilele tu cha tatizo, na nina wasiwasi mkubwa kwamba baadhi ya sehemu ya nchi yangu inatumika kama kituo cha uhalifu huu.